Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike sana mwanamichezo, karibu tena nikujuze taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo. Lakini kwanza nikushukuru sana wewe ambaye umeamua kusubscribe alafu umeamua kuigusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa sehemu kubwa ya familia hii ya Zoomer Online TV. Lakini wewe ambaye hujafanya hivyo, basi hakikisha tafadhali sana na kuomba kwa moyo wa dhati sana, hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele ili na wewe uweze kujiunganisha na familia hii yenye habari nyingi na moto na za uhakika za kiburudani pamoja na za kimichezo. Karibu sana nikujuze taarifa mbalimbali ambazo sasa nimeweza kukuletea, lakini endelea pia kutuma komenti yako na mimi moja kwa moja nitakuwa nazisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Kwanza hongera na kongole kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ikiwa ni baada ya kuweza kutinga katika hatua ya makundi katika michuano ile ya Afrika. Lakini pia hongera na kongole kwa klabu ya Young Africans kwa jitihada za kuweza kuhakikisha kwamba na wenyewe pia wanaingia katika hatua ya makundi, lakini haikuwa bahati ya kwao. Lakini pia hongera na kongole kwa Azam FC na wenyewe pia wakiwa wameweza kuondoshwa katika michuano ile ya Afrika. Kwa sasa klabu pekee iliyosalia ni klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambayo inaendelea kuiwakilisha nchi, na hongereni sana. Na basi mtazamaji wa Zoomer Online TV, moja kwa moja nikuletea taarifa ambazo nimeweza kukuletea hapa mezani kwetu. Basi kubwa zaidi ni kuhusiana na rais wa heshima wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambaye pia ni bosi wa klabu hiyo, ameweza kuzungumza na kutoa ahadi kubwa sana kuhusiana na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi, huku pia akifichua siri kubwa ambayo imejificha hapo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia niko na habari ambayo inamhusisha Moses Phiri na kuhusishwa na kuweza kusajiliwa na klabu ya Yanga katika dirisha dogo. Habari hiyo nimekuletea kwa undani zaidi mtazamaji wa Zoomer Online TV. Na tuanze na hii moja kwa moja ambayo inaeleza kwamba rais wa heshima wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Mo Dewji ameweza kuzungumza kuhusiana na ushindi ambao klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi imekuwa ikiendelea kuupata kimataifa zaidi, na ameweza kubainisha wazi kwamba kwa sasa wana mipango mikubwa ya kuhakikisha kwamba klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi inatinga katika hatua zinazofuata baada ya kuweza kufanikiwa kuingia katika hatua ya makundi. Rais huyo wa heshima wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi amesema kwamba siri kubwa ambayo klabu ya Wekundu wa Msimbazi imekuwa ikiwatumia ni kwamba wamejipanga na wameweza kuwekeza vizuri katika kuhakikisha kwamba timu hiyo inafanya vizuri. Lakini pia ameweza kubainisha kwamba klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi tayari imekwisha kusajili ama ina wachezaji ambao ni wazuri wamekwisha kusajiliwa, na ndio maana klabu hiyo inafanya vizuri. Lakini pia aliweza kuzungumza na kusema kwamba uzoefu wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kwa miaka 5 mfululizo kushiriki michuano hiyo ya Afrika ni sababu kubwa pia ambayo imesababisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kufuzu ama kuweza kushinda na kuingia katika hatua ya makundi. Hata hivyo, Mo Dewji amesema kwamba kwa sasa mambo mazuri zaidi yanakuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, hivyo waendelee kuisapoti mashabiki pamoja na wadau na wapenzi wa soka nchini Tanzania. Hivyo ndivyo ambavyo Mo Dewji ameweza kuzungumzia ishu nzima, ikiwa ni masaa machache tu baada ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuweza kushinda kwa bao 1-0, huku ikileta aggregate ya bao 4-1, ikiwa tayari De Agosto walikwisha kufungwa wakiwa nyumbani mabao 3-1. Sasa nimekuletea taarifa nyingine kuhusiana na Moses Phiri, ikiwa ni siku chache tu tokea zisikike tetesi mbalimbali kuhusiana na Moses Phiri kwenda kujiunga na klabu ya Young Africans. Baadhi ya waandishi wa habari wa mitandaoni pia waliweza kuandika, lakini pia baadhi ya mashabiki walikuwa wanachochelea jambo hilo kwamba huenda Moses Phiri akatua katika klabu ya Young Africans katika dirisha dogo la usajili kwenda kusaidiana na mchezaji nyota nguli wa magoli pia Fiston Kalala Mayele ambaye kwa sasa anahudumu katika klabu ya Young Africans. Sasa nimekuletea ufafanuzi wa habari hii mtazamaji wa Zoomer Online TV, ni kwamba Moses Phiri ameweza kuzungumza ama ameweza kusema kuhusiana na ishu hiyo nzima ambayo imekuwa ikiendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba anakwenda kucheza na Fiston Kalala Mayele kwenye timu moja. Yeye ameweza kufunguka pia huko huko kwenye mitandao ya kijamii na akaandika hivi na kusomea. Ameandika "A good memory for me" kwanza, alafu hapo wakati anaandika hivyo ameweza kuweka picha yake, goli la kwanza kabisa ambalo alilifunga kwenye michuano ya Afrika akipiga tikitaka. Aha. Akaandika "A good memory for me. I'm proud to be a Simba Sports Club." Ameweza kuandika hivyo kwamba anafurahi na anajisikia faraja kuwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hivyo anaonekana dhahiri shairi kwamba amekanusha taarifa ambazo Zimekuwa zikienea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kujiunga na klabu ya Young Africans ama kwenda kujiunga moja kwa moja na Mayele katika klabu ile ya Young Africans. Tayari amekwisha kusema anajisikia furaha sana kuwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi, na ameposti picha yake ikionyesha namna ambavyo aliweza kufunga bao bora ama bao zuri sana wakati michuano ya Afrika ilipoanza. Lakini pia niko na habari nyingine kumuhusisha Ahmed Ali, msemaji huyu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi ameweza kuandika ikiwa ni siku moja tu baada ya klabu ya Yanga kuweza kucheza michuano, ameweza kufunguka na kusema kwamba wao walikuwa wakiitizama mechi ama wakifuatilia mechi kwa ukaribu zaidi ili kujua kama watapangiwa Al Ahly basi watatumia mbinu gani ili waweze kucheza nao. Hapa aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema, hii mechi inayoendelea Sudani tunaifuatilia kwa ukaribu, maana tunaweza kupangwa Al Hilal na Al Hilal kwenye group stage. Mlidhani tumelala? Tupo tunawaangalia, tunamwagilia moyo huku tunawachabo. Haya. Alisema hivyo Ahmed Ali wakati mapambano ama mechi dhidi ya Al Hilal na Yanga ilipokuwa ikiendelea, ambapo Al Hilal ilifanikiwa kuifunga Yanga bao 1-0, huku ikiwa tayari ilikwisha kuifunga tena bao 1-1 hapa jijini Dar es Salaam na kuweza kusababisha kuleta aggregate ya bao 2-1. Hivyo Al Hilal ni rasmi sasa na wenyewe wamekwisha kufungua milango ile na wamekwisha kuingia katika hatua ya makundi. Hii ni Zoomer Online TV. Asante sana kwako wewe ambaye unaendelea kuifuatilia kwa ukaribu zaidi, na kushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe alafu ukaibonyeza alama ya kengele. Lakini kwa hili kuna yule ambaye ametuma komenti yake, tafadhali usijisikie vibaya kutokana na muda, basi nitasoma komenti yako kwenye habari yetu inayofuata. Hivyo kuwa na amani, endelea kutuma comment na mimi moja kwa moja nitakuwa nazisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Kwa sasa nikutakia wakati ulio mwema na wakati mtulivu kabisa.